Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana Mungu amekulinda, Bwana Mungu amekuwezesha na umbali tumefika ni kwa kibali chake tu na ulinzi wake. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, na tutakuwa napata kuendeleza. Of course, tumekuwa tukijifunza mengi zaidi kuhusiana na siri za maana ambazo wastahili kuzingatia zaidi katika wakati ambapo nafanya maombi. Kwa hiyo basi kuna mambo ambayo tumejifunza tangia tuanze, na ningependa basi kama hujakuwa pamoja nasi, of course uende pale wiki hii nzima kuanzia Jumatatu, maana leo ni siku ya Ijumaa, kwanza from Monday, those are 5 days ago. Ukiangalia himizo kwenye channel ya kwangu, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu angalie himizo ambazo tumeziweka 5 days ago, hivyo hivyo kuja mpaka leo, bila shaka unapata pale moja kwa moja. Kwa hiyo basi of course tumejifunza mengi. Topic sio kwamba tumeandika tu pale maombi, lakini ni different, lakini zote hizi zinagusia maombi, prayer. Of course kama jana ama ndio tulikuwa tunaongea kuhusiana na maombi ambayo itafika mahali ifanye, ukiomba unapata majibu kwa haraka sana, unapata kujibiwa kwa haraka sana. Ni maombi ya ile ya kutoa, kuprophesy, kutabiria hali yako. Unafika mahali uprofesaia watoto wako, you prophesy to anything that you feel like you need to prophesy to according to the leading of the Holy Ghost. Kwa hiyo basi Mungu akusaidie na akuelekeze. Kama ulimiss jana, rudi pale, tafuta ile ya jana, angalau kuna chance nyingine unaweza watch pale ili usiachwe nje zaidi. Kwa hiyo basi tumeweza kujifunza tukapata kujua kwamba mara nyingi tumefikiria ombi ama maombi ni ile maombi tu, kumbe yafaa itwe sala. Sala iko wholesome yote kwa pamoja. Ombi ni part of it. Wakati kwamba Mungu nitendee, Mungu nifanyie, Mungu. Kwa hivyo nikifanya recap tu kidogo ni kwamba tulijifunza kwamba prayer is supposed to be used as a tool for your personal growth and transformation. Tuliona pale Yesu alienda akaomba na akitoka kule alikuwa amebadilika mpaka, hata kuna pahali ukisoma Biblia pahali ambapo Musa alienda mlimani akirudi watu wakashindwa kumwangalia, anakaa ni kama anawaka taa. Yaani wanaangalia wanaona anawachoma macho. Kwa hiyo basi ukienda ukikaa in the place of prayer utabadilishwa. Tabia ambazo ulikuwa nazo ambazo ni mbovu zitabadilika. Watu walikujua kwamba sketi haipiti, saa hizo inapita, huna tatizo. Kwa hiyo basi utafika mahali utabadilishwa, weaknesses ambazo ulikuwa nazo zitaondolewa. Naam, niruhusu nisirudi kupreach, utarudi kule uone. Tukajifunza kwamba as a platform for obtaining request and making petitions ndio jambo la pili. Jambo la tatu tulisema kwamba as a tool for creating your reality with the spoken word, prophesying. Unatabiri kile unataka. Nilivyoanza jana. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze hii leo, na karibu sana. Kama hujawahi jiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukisha click tu neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iliyoko hapa juu and share. Alafu kuna alama kengele hapa, click tu kwenye alama kengele inaitwa notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then hapo kando kuna alama ya kengele, just click it, kumaanisha ni notification bell, utakuwa notified anytime tukienda live ama tukiupload chochote. Na kando na hayo, hapa juu kuna link, just highlight, copy and share kwa status, kwa WhatsApp, kwa TikTok na kadhalika. Alafu zaidi pia weka comment yako hapa chini, sema amen, ama kama ndio nazungumzia, weka ujumbe wowote pale, comment yoyote unaruhusiwa, na pia unijuze samahani, pia unijuze unatizama ukiwa wapi. Naam, karibu tuenende pale kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, na napoendelea pale, of course, baada ya wewe kusubscribe pale, niruhusu tufungue katika kitabu cha Danieli. Danieli, naam, niruhusu Danieli sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wa 16. Of course ni kifungu kirefu, utapata kuendeleza zaidi peke yako, lakini niruhusu nisome kidogo tu. Daniel chapter 6 from verse 16. Biblia inasema kwamba ndipo mfalme Dario akatoa amri, naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Akasema jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Mfalme akalipiga muhuri wake binafsi na ule Wakuu wake, ili uamuzi kuhusu Danieli usibatilishwe. Kisha mfalme akarudi ikuluni mwake ambamo alikesha akifunga, hakufanya tafrija ya aina yote, na usingizi ukampaa, ulipotea.
Mstari wa 19, alfajiri mapema mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu, mfalme uishi, mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Naam, utapata kuendeleza pale. Of course unajua story ya Danieli. Danieli alitupa kwenye simba, lakini Danieli akakataa. Akakataa, akasema hii, akakataa, hamtanikula, sifi, sifi. You know, there's a time in life it calls for this part of prayer. Wakati ambapo unakumbwa na shida kama Danieli hivi, unaingia katika what we call a prayer ambayo inatumika as a tool for warfare and prophetic intercession. Of course tumeongea kuhusu prophetic kiasi, lakini unafika mahali inatumika kama a tool for warfare. Sana sana vita. Kuna pahala ambapo unapigana vita. Unasikia pigana na wanaopigana nami. Maandiko yanasema, sina muda wa kusoma yote hayo, utaniruhusu tu ni paraphrase yaliyobaki kwa ajili yako, utatafuta mwenyewe, utaweza kusoma kwa wakati wako. Akisema kwamba pigana na wanaopigana nami. Vile vile pia umeandikwa kama vile vile God of vengeance, Mungu akulipiza kisasi. Yaani saa hizi umepigwa vita, wamhitaji Mungu akupiganie. Naam, wafika mahali wanasema kwamba Mungu aingilie kati. Wakumbuka wakati ambapo Yusufu alifika mahali kameumana, mambo yamemsonga, lakini anafika mahali anajiachilia kwa Mungu tu. Mwangalie Ayubu, alifika mahali vitu vyote vikaenda. Kwa hivyo kuna pahali panafika in life, maombi unapoenda mbele zake Mungu, huombi akutendee. You know, kuna wakati ambapo hutaomba Mungu nipatie pesa, Mungu nipatie gari. Gari lenyewe halina utamu kwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu unapigwa vita, ukizubaa hivi umeenda. Ni kama polisi wakiwa vitani. Ndiposa basi unasikia watu wakisema, ushaisikia watu wakisema sisi ni askari wa Yesu, the soldiers of Christ, sisi ni askari wa Yesu. Ushaisikia mtu akisema hivyo? Ni kwa sababu anajua tuko vitani, tuko vitani. Na ndiposa basi tumepewa weapon moja, maana vita vyetu si vya damu na nyama. Nataka uelewe hivyo, vita vyetu si vya damu na nyama. Kwa hivyo sitaenda kwa jirani ambaye ananiwinda na kunitafuta maneno, nichukue mawe nimchape. Sitaenda kwa jirani nichukue chuma nimgonge nayo ama nyaunyo. Hapana, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Lakini kwa upande mwingine upate kujua kwamba tuko vitani na vita vyetu ni vya kiroho. Na ujue unaposoma pale Biblia inasema kwa vita vyetu vya kiroho, unapata kutambua kwamba Mungu ametupa silaha ambazo si za kawaida, si za kimwili hizi ambazo unaweza fika mahali, unaweza chukua bunduki, ukienda unashoot watu, unapigana na wezi, risasi ziishe, yafaa ufungue uload tena na adui anakujia. Kwa hivyo hiyo ni risasi ya mwanadamu, lakini Mungu naye zile ametupa si kama za wanadamu, mawazo yake si kama yetu. Na ndiposa basi asubuhi ya leo wengi wetu huwa tunafika mahali, instead of fighting we start complaining. Fighting and complaining, those are two different things. Usiende vitani, badala ya kupigana vita unaanza kulalamika. Mwangalie sasa huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, Daudi, alipoenda akakumbana na Goliathi, angeweza kusema huyu Goliathi ni mnene kuniliko, ako na experience kuniliko. Angeweza kulalamika na kuambia angeshinda, angeuawa mapema, angekufa hata kabla aanze vita, angezirai tu, hata mwenyewe ange give up atoke. Lakini naye akaenda akamwambia, hey, nitakata kichwa chako nipatie bla bla bla. Mtu anasema nitakata kichwa chako na ujasiri. Yaani ndio huyo anaanza, ni kama kuprophesy, anaanza kudeclare, anaanza kufanya declarations, prophetic declarations. Na zaidi ya yote amefika mahala ambapo ni warfare, anapigana vita, nitakumaliza wewe, nitakushuka. Unajua hata mabondia walopigana hawajaokoka, lakini wakienda vitani mara nyingi unapata wamefika mahala ambapo ni jamaa wa vita, lakini wamefika mahala ambapo wanaanza, ukiona like boxing, ukienda kwa boxing utapata kwamba kabla waanze kupigana, unasikia kama leo wakienda kupima weight, wanajua ni uzani gani, unasikia mmoja anasema hey, huyu nani opponent wangu. Kwa mfano huyu, kama nitumie tu mfano ndio useme Victor, unasema mtu, nitumie Victor na Mandala. Kwa hivyo Victor huko anasema hey, Mandala, hey, raundi hii nitamchapa kwa raundi ya kwanza. Huyu amekuwa na kiburi sana siku hizi, leo nataka kumtoa hiyo kiburi. Hey, Mandala naye huku kwingine anasema Victor, unaniongeleshaje vibaya? Hey, utajua mimi ni yule Mandala.
Unasikianga tu raundi hii, hey, nitakushughulikia, utatoka hapo hutawahi rudi kwenye ring tena kupigana. Kwa hivyo wanaanza hivyo, wanaanza kurusha maneno, kila mmoja anaongea kila ambacho anafikiria anataka kufanya, alafu inaamsha hasira yule mwingine. Kitambo ingia uwanjani wameshaiva, meboy nasema I want to prove to you, mimi ndio yule mtu, I'm that person, mimi ndio yule mtu Victor nini. Kwa hivyo basi unapoangalia pale unaona wachochana sasa sisi nasi ambao ni askari, sisi ambao ni jeshi la Bwana vitani, tunahitaji tufike mahali, kuna wakati sio wakati unafika mahali unakemea shetani, unasema leo shetani hutaniweza. Hutaniweza, maana najua kwamba ninaye Mungu. Greater is he that is in me than the one that rules the world. Kwa hivyo huniwezi, nitakushughulikia, maana huna nguvu, huna uwezo. Uwezo una Mungu, na Mungu amenipa huo uwezo. Unaenda vitani kwa ujasiri. Lakini ukienda pale unasema mimi hata kuna maombi fulani ambao huwa tunaomba mpaka hata nafikiria kwangu, mawazo yangu nafikiria si sawa. Tufika mahali sio, kuna kule kunyenyekea, lakini kuna kule kujidunisha. Let us differentiate between kunyenyekea mbele zake Mungu na kujidunisha, kujionyesha kwamba huwezi. Unaenda mbele ya adui unajidunisha, unasema hey, mimi najua siwezi, unajua mimi siwezi. Hapana, sema kwa nguvu zangu siwezi, lakini naye mmoja ambaye ananiwezesha na aweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Jitie ujasiri, ujue kwamba ndio unaonyesha kwamba si wewe, ni Mungu atendaye kupitia wewe. Maana kwa nguvu zako huwezi, huwezi. Danieli angemshindaje? Daudi angemshindaje Goliath? Hakuna, hakuna. Alafu Daudi mwenyewe hata kuvaa nguo hajui. Nguo za kivita hajui. Alafu anaenda na mawe mpaka Goliath anaangalia anasema aka mtu sure. Mna waste time yenu. Alafu Goliath mwenyewe haka mtu kenye alikuwa anadharau no more. Nahisi pale ujumbe, naam, tutasemezana wakati mwingine kwa ajili ya muda kuhusiana na hayo. Lakini basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Kila ambacho unafanya, enda vitani kwa ujasiri. Kama wewe uko katika warfare, na ujue hivi, wakati ambapo unatangaza umeokoka, wakati ambapo unatangaza wewe ni mlokole, basi umejiingiza vitani. Upende usipende, ushaingia vitani. Na ukiingia vitani, ukiingia vitani havitakoma miaka yote. Ukishinda huyu kuna mwingine, ukishinda hii level kuna level nyingine ya juu. Kwa hivyo utaendelea kufight, lakini utamu ni kwamba tukijua kwamba kulipiza kisasi si yetu, Mungu anatulipizia kisasi. Tukijua kwamba vita hivi si vyetu bali ni vyake, anatupigania. Ukitambua hiyo na ukienda vitani, unajua kwamba I'm being used as a tool, si kwamba ni mimi napigana nikishinda. You know, sometimes kuna wakati mwingine nimepigwa vita, nimepigwa tu vita. Acha ninywe maji, shetani ameshindwa, eh? Kuna wakati nimepigwa vita na watu ambao wananipiga vita, ukiangalia they're so influential, ni watu ambao wana uzito mahali fulani, lakini unaona piga vita nashindwa hapa, why, nitaanzaje? Lakini Mungu naye kwa wakati wake tu, kwa njia zake tu, anaingilia kati, anapigana. Kwa hivyo nawe pia ukitambua tu hivyo, alafu namwachia Mungu, ndio kwa nguvu zako huwezi, lakini ukijiweka kwake Mungu atakuwezesha kwa hali zote. Mtumainie Bwana na atakushindania kwa hali zote. Mi hapa ni VMM, wacha tuzidi kuendelea zaidi juma lijalo pana majaliwa, lakini basi tumegusia kwa kirefu ni kwamba maombi kwa upande fulani, unapofika mahali umefinywa fulani, unajua Biblia inasema kwamba is anyone among you afflicted, aenda aombe, akabidhi mahitaji ya mbele zake Mungu. Kwa hivyo kuna wakati ambapo mambo yanakusonga, yanakubana, ni wakati basi uende mbele zake Mungu uombe na Mungu atakutenda wema. Mi hapa ni VMM na najua kwamba Mungu atakutenda wema. Usikate tamaa kwa jambo lolote, atakushindania. Lako tu ni kwenda vitani, tayari declare ushindi, tangaza ushindi, kwa prophesy to your situation na Mungu atakupa ushindi. Kwa hivyo tukiunganisha mambo haya manne matano kwa pamoja ambayo tumejifunza leo, nimefanya recap kidogo, basi bila shaka unapoenda mbele zake Bwana kwa kuelewa neno lake Mwenyezi Mungu, nakwambia you will never be disappointed. Of course kuna vitu vingine unapoomba hakikisha kwamba umeomba itendeke kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale na usemezane nami. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tuzidi kutiana moyo, tusemezane zaidi. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipata kwa nambari hii, unaweza tuma either WhatsApp, SMS au vile vile pia simu. Kwa hivyo na kama ni simu, please call working hours after 9 itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Pia ndio nambari unaweza sema kwamba Victor, wacha niwe baraka kwako, ni sawa, inaruhusiwa pale. Vile vile pia usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu click notification bell pale. God bless you. I love you all. Na katika yote, wacha tutumie maombi vizuri katika dimensions hizo zote, na haswa leo tumejifunza kuhusiana as a tool of warfare. Tupigane vita vilivyo vyema vya imani na ushindi utakuwa ni wetu kwa jina la Yesu. Amen. I love you all. Subscribe and bye bye.